Hello Africa, hello Tanzania. Hii ni Eve Enterprises Corporation Africa. Leo tumepata bahati kubwa sana ya kutembelewa na kiongozi wetu Coach Johnson katika kampuni yetu. Karibu sana Coach Johnson.
Wow, asante sana, asante sana Maureen.
Karibu sana Coach Johnson.
Wow, asante sana, asante sana Maureen. Niko na furaha kubwa sana siku ya leo mimi kuwepo hapa, na pia unajua wewe ni mtu ambaye umekuwa ukini inspire sana. Wakati mwingine nakuwa najiuliza huyu binti mdogo kwa nini yuko hapa na anajituma kiasi hiki, na wapo mabinti wengi wako sehemu wametulia.
Kweli.
So libarikiwe tumbo lililokuzaa.
Amina.
Ndio.
Okay, Coach Johnson, leo ningependa sana utuelezee ni nini hasa maana ya network marketing, maanake hii issue tumeisikia sana huko mtaani na wapi, lakini watu wengi sana hawaelewi ni nini maana yake.
Well, network marketing kwanza, nikianza hapo, network marketing pia inaitwa multi level, ni multi level au MLM, si ndio? So hii ni aina ya mfumo wa biashara ambayo inajihusisha na kutoa product ama inajihusisha na kutoa mfumo fulani moja kwa moja kwa kumtaka aidha mtu fulani kwa ajili asimame kama wakala kwa ajili ya kuisaidia kampuni au mfumo kwa ajili ya kufanyaje ya usambazaji wa product. Na network marketing zinakuwa zipo za aina nyingi tofauti tofauti, na unajua watu hawajui kwamba kila mtu duniani anafanya network marketing. Hata mama ntilie anafanya network marketing, hata watumishi wa Mungu, wachungaji, mashehe wanafanya network marketing. Unajua kwa sababu gani? Kwa sababu inamhitaji mtu, yani maana yake ni kwamba ni kumshirikisha mtu fulani na fulani na fulani na fulani, kutengeneza mtandao, kutengeneza mtandao. Sasa unapotengeneza mtandao huko tunasema ni kufanya network marketing, na huu mtandao unautengeneza pia kwa madhumuni fulani. Mfano, nimesema mchungaji anafanya network marketing, maanake anatengeneza mtandao wa waumini au washirika kanisani. Kwa hiyo waumini wanapojaa, maana yake ni mtandao umekuwa. So hata Yesu alitengeneza mtandao, alianza yeye mwenyewe akachukua namba 12, amini wanafunzi 12. Mwisho wa siku leo ndio unaona jopo kubwa la watu lipo kwa sababu mtandao umetengenezwa. Yes.
Lakini pia Director, I mean Coach Johnson, katika hii network marketing watu wengi wanapenda sana kuifanya hii kitu, lakini wengi wanakuwa wanasitasita kutokana na hasara nyingi. Mtu anaweka pesa yake katika network marketing hii, lakini mwisho wa siku anaishia kupata hasara. Inakuwaje hapo?
Wow, ni swali zuri sana na ni changamoto kubwa sana ambazo watu wanazokuwa wakikutana nazo especially kwenye mfumo wa network marketing business. Changamoto zipo na kuna vitu ambavyo wanakuwa wanakutana navyo kwamba kwa nini nimetoa pesa yangu nimejiunga katika mfumo huu au kampuni fulani, si ndio? Alafu mwisho wa siku sijaenda kufanikiwa. Uniruhusu kwamba moja kwa moja nikimbilie kwenye kitu kinaitwa changamoto, kwa sababu hilo ndio jibu la swali lako. Hizo ni changamoto gani ambazo watu wanakutana nazo? Changamoto zipo nyingi sana. Cha kwanza inawezekana ikawa ni kampuni, unaona, ikawa ni kampuni, watu wanaingia kwenye kampuni au kwenye mfumo fulani pasipo kuweza kuuelewa mfumo ule, unaona. So unaweza kukuta labda mfumo wenyewe ndio una makosa, mfumo hauko sahihi, mfumo sio rafiki kwa huyu mtu ambaye amewekeza pesa yake, au unakuta kampuni hii ni scam, unaona. Kwa hiyo imeletwa kwa ajili ya kuwapotezea mitaji client wake, unaona, customers wake. So hiyo ni changamoto ya kwanza. Changamoto ya pili ni lack of education. Hiyo watu wengi wanataka kuingiza pesa lakini hawana muda wa kujifunza. So Sehemu muhimu pa kujifunza kwenye network marketing kusudi uweze kufanikiwa ni kujifunza kuhusiana na mfumo unataka nini, si ndio? Kabla ya wewe kutaka pesa, unaona, kabla ya wewe hujakimbilia kwenda ku earn, kwanza unatakiwa ku learn, unaona. So before you to learn, so make sure you learn. Kwa hiyo wengi ni wavivu, especially wa Tanzania, wa Afrika ni wavivu sana wa kujifunza, kutoa muda wao kwa ajili ya kujifunza, ila ni wepesi wa kutoa pesa na kuwekeza, na ni wepesi wa kulalamika baada ya kuto kuona nini matokeo. Kwa hiyo changamoto ya pili, lack of education. Wengi hawana mazoea ya kupata nafasi kujifunza, kwa sababu network marketing ina skili zake, si ndio? Lazima ujue namna ya kuprospect ni nini. Kuna kitu kinaitwa kuinvite, lazima umwalike mtu, lazima ujue kwamba kufanya presentation. Kuna wengine wanaweka pesa, lakini mpaka leo hii unakuta hawajui hata presentation. Huwezi kuwa mama ntilie na ushindwe kujua kupika chakula. Maanake kwa nini unaitwa mama ntilie? Haujui, hauna urafiki na nini na jiko. So hapo lazima kwenye biashara yako uweze kufanyaje, uweze kufeli totally kabisa. So changamoto ya tatu ni lack of cooperation. Wengi anajua kwamba akiingia tu yeye au ameanza kufanya mfumo huu anakosa ile cooperation, ile ku cooperate kwa pamoja, kufanya kazi kwa pamoja, kushirikiana. Ukosefu wa ushirikiano unasababisha watu wengi sana kuto kupata nini, kuto kupata matokeo kwenye mifumo hiyo. So changamoto ya nne nafikiri ambayo watu wengi wanakuwa wakikutana nayo, na hii imekuwa ikiwaumiza watu wengi sana, ni kwamba wengi wanapenda kupata matokeo kwa haraka haraka. Umeelewa? Matokeo kwa haraka haraka. Kila kitu kinaenda kwa progress, kwa process, hatua kwa hatua. Lakini mtu ameweka pesa, amewekeza kwenye mfumo wa sasa hivi, anataka baada ya miezi 3 au amenunua gari au amepata milioni 10 au amepata milioni 20. The system can never lie. Haiwezi, mfumo hauwezi kukudanganya. Mfumo uko na sheria zake. Fata sheria, wanasema tii sheria unaona, bila shuruti, si ndio? So tii sheria uwe salama, usipotii sheria hautakuwa salama, mfumo hautakuacha salama. So hizo ni changamoto ambazo Maureen wengi wamekutana nazo, na ninaweza hata pia na wewe kukushauri kama ukikosa muda wa kujifunza, ukikosa urafiki na kile ambacho unachokifanya, ukikosa mahusiano na kile unachokifanya, ukikosa cooperation kwenye kile unachokifanya au kwenye timu unaoifanya, hautaweza kufanikiwa hata pamoja na wewe. Umeelewa?
Wow.
So hizo ni changamoto. Na ya mwisho, changamoto ambayo ni mbaya zaidi, ukiachana kwamba na watu wanataka mafanikio kwa haraka haraka, watu wana tabia ya kuku. Unaelewa tabia ya kuku eh? Kuku ana tabia fulani kudonoa. Anadonoa hapa, anadonoa pale, anadonoa pale, anadonoa, anadonoa kule, anadonoa, donoa, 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 donoa. So chicken attitude imewaharibia sana watu wengi. Chicken attitude imewaharibia sana watu wengi. Maana yake utamkuta mtu yuko position A, alafu tena muda huu anataka kusimama position B, tena wakati huo anataka kukimbia kusimama position C. Wakati A inakuhitaji ufanye vizuri ili ufanikiwe zaidi, na wakati huo B inakuhitaji ufanye vizuri ili kusudi ufanikiwe zaidi. Ni sawa sawa na mtu ambaye ameoa wanawake watano, alafu hao wanawake watano wanamhitaji usiku moja awe nao wote kwa kitanda kimoja. Yaani maana yake atoke nyumba ile pale aende nyumba hiyo, aende nyumba hiyo kwa usiku moja. Maana yake cha kwanza ni nini? Atachoka mapema. Cha pili ni nini? Atachakaa. Cha tatu ni nini? Hao watu watamchoka. Watamchoka. So hizi ni changamoto ambazo watu wanakutana nazo kwenye nini? Kwenye network marketing. Yes.
Wow. Ndipo hapo tunapata ule msemo wa one step at a time.
Good.
Yeah. Lakini pia Director Johnson ama Coach Johnson, kutokana na hizi changamoto, ni nini hasa watu wanahitajika kufanya ili waweze kufaidika na hizi network marketing?
Hakuna kitu kingine tofauti na kujitambua.
Jitambue. Hapo tunasema kwamba kwenye network market tuna kitu tunakiita kwamba ile the big why, the big why. Kwa nini? Kwa nini? Kwa nini nimeingia kampuni hii? Kwa nini nimeingia Eve? Eh? Kwa nini niko hapa Eve? Kwa nini nimeielewa Eve? Sasa unatakiwa uwe na ile kwa nini yako kubwa. Unaona? Na ukiwa na kwa nini yako kubwa, hautakuja kuyumbishwa na taarifa yoyote, hautakuja kuyumbishwa na mtu yoyote akakwambia mara moja, mbili, tatu, kwa sababu wewe umezama deep. Ndio maana hata Petro alimwambia Bwana Yesu kwamba nikuache wewe niende wapi? Unajua kwa sababu gani? Kwa sababu Yesu mwenyewe alimwambia kwamba peleka nyavu zako kilindini, shusha nyavu zako wapi? Kilindini. Na kweli alikuwa ameshusha kilindini. Maana ya kwenda kilindini ni kwamba alienda deep, yani maana yake alijitoa mazima. So ili ufanikiwe kwenye network marketing, jitoe mazima, ingia mzima mzima, usiwe na mguu wa kushoto mguu wa kulia, leo kwa Mwajuma, kesho kwa Ashura, kesho kwa Priska, kesho kwa Juma. No, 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 no. Ingia mzima mzima, alafu uache mfumo uwe na urafiki na wewe, wewe uwe na urafiki na mfumo, mfumo uwe na urafiki na wewe. So ukifanya hivyo utafanikiwa. Na jambo lingine ambalo la muhimu zaidi, kuikemea chicken attitude. Chicken. Najua tunatafuta pesa na tunahitaji pesa. Jenga professional yako kwenye network marketing. Maana yake ni kwamba let people know what you do kwenye kitu kimoja, be specific kwenye kitu nini kimoja hicho hicho. Unaona, watu wakikuangalia wanakuona you are flag of what you do. Wewe ni bendera kwa kile unachokifanya. So ukifanya hivyo, kuna watu wengine watakuwa sio kwamba utawaita sio kwamba utawaita, ila wao watakutafuta kwa sababu wanajua mwaka wa kwanza umekuona pale, mwaka wa pili umekuona pale, mwaka wa tatu umekuona wewe ni mwenyeji pale, mwaka wa tano umekuona ni mwenyeji pale. Kwa hiyo watasema tukitaka hii huduma tuipate wapi? Wanajua moja kwa moja Maureen yupo, atanipatia hii huduma. Hapo utafanikiwa.
Wow, that's so nice. Nimefurahi kusikia hivyo. Lakini Coach Johnson, ni nini ushauri wako kwa vijana wa sasa kwenye masuala ya network marketing?
Ningetamani wewe ulio washauri kwa sababu pia wewe ni kijana lakini kwa sababu umeniuliza, anyway, let me jump there. Moja kati ya kitu ambacho natamani vijana wa Kitanzania na wa Kiafrika wakifanya na kukielewa, wasome sana network marketing, na ninasisitiza hata serikali iweke nini, iweke nafasi ya kufundisha nini network marketing, kwa sababu matajiri wengi duniani hapa ni wale wanaofanya nini, e-commerce ama network marketing. Unaona, ni wale ambao wanafanya MLM, unaona, business for home. Unajua raha ya network marketing kwamba you can do anywhere, unaweza ukaifanya mahali popote. Unaona, unaweza ukaifanya ukiwa uko nyumbani, unaweza ukaifanya ukiwa uko safarini na inakulipa. Unaona, unaweza kuwa umelala lakini hauna pesa, asubuhi ukaamka uko na pesa. Unaona, so vijana wangeelewa kwamba uzuri wa network marketing, nafikiri ni kwamba wasingekimbilia kwenda kutafuta hata ajira. Unaona, kupanga foleni, uko na cheti chako unatafuta ajira. Wakati unatafuta ajira, simkatazi kutafuta ajira, sawa, lakini wakati anatafuta ajira, network marketing pia bado muda huo huo inafanyaje? Inamuingizia nini? Inamuingizia kipato. Sasa network marketing inakufanya you become the owner boss, unakuwa boss wewe mwenyewe. Kunakuwa hakuna mtu ambaye anasimama kama boss wako, unakuwa ni boss wewe mwenyewe. Lakini network marketing inakukutanisha na watu wengi zaidi, inakukutanisha na marafiki wa kimataifa. Unaweza ukashangaa ukaenda Kongo ukaishi bure, unaweza ukashangaa ukaenda Malawi ukaishi bure, unaweza ukashangaa ukaenda Indonesia ukakutana na marafiki, ukaenda China ukakutana na marafiki, ukaenda Marekani ukakutana na marafiki. Kwa sababu gani? Mtandao huu wa biashara umekukutanisha global, worldwide. Unaona, so kwa wale wenye future na washauri sana wafanye network market.
Wow.
Asante, asante sana Coach Johnson kwa muda wako.
Yes.
Tumejifunza vingi sana juu ya network marketing.
Mm.
Na wewe kijana Tanzania unayenisikiliza sasa, nikukaribishe sana ukapate kujifunza pia. Karibu sana Eve Enterprises, hapa ndipo kuna network marketing yenye uhakika.